Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi liqa'illah, amma ba'd. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, bibi zangu na wote wazee wangu wa kiume wa kike mliohudhuria katika hadhara hii, kama alivyotanguliza kusema shekhe, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Nyonzo.
Lakini mimi nitaingia moja kwa moja katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaambia wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sambamba na Waislamu wengine wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli
Asante. Usijali.
fayatma'a alladhi fi qalbihi marad waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula ila akhir alaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaambia wake za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yani saa nabii, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa'i, nyinyi sio kama wanawake wengine, hamupo kama wanawake wengine, lakini kwa sharti inittaqaitunna, endapo mutakuwa na sifa ya uchamungu, mukiwa na sifa ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, mutakuwa si kama wanawake wengine. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti ya wao na wanawake wengine itapatikana tofauti endapo watakuwa wanamhofu Allah, watakapokuwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ili uonekane tofauti na wanawake wengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sharti ya kwanza unatakiwa uwe mcha Mungu. Kwa hiyo ili tuonekane kuna tofauti, ama muonekane kina mama tofauti na wanawake wengine ambao shekhe tayari ameshawataja, sijui akina chura, sijui akina nani, attaqwa ndiyo jambo la kwanza ambalo linampambanua mwanamke ambaye anayetambulikwa na Allah subhanahu wa ta'ala na tofauti ya mwanamke ambaye asiyetambulikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama tofauti ya mwanamke ambaye anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mwanamke ambaye hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, fala takhla'na bilqawli, msije mkazilainisha sauti zenu, kauli zenu, mazungumzo yenu, yani ukalainisha sauti hali ya kuwa hata kama kuna mtu mwingine anakusikia kwa upande mwingine. Akasema fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaja kukutamani wale watu ambao wanamume ambao katika nyoyo zao kuna magonjwa. Manake kuna watu ambao wanamume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, kuna magonjwa. Kwa hiyo wewe ukimchanganya na ile sauti yako, ukimchanganya na vile ambavyo ulivyolainisha sauti yako, itakuwa tayari umemzidishia magonjwa, kwa sababu tayari ana maradhi. Na watu hawa tunawaona hata tunavyopita mitaani, hata unapopita mitaani utamjua huyu Ndo katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasema fi qulubihim maradun. Kwa hiyo ili muwe wanawake bora, ili muwe miongoni mwa wanawake ambao anawaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tufuate usia huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawahusia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini usia mwingine Mwenyezi Mungu anasema waqarna fi buyutikunna, wanawake watulizane majumbani mwao,
Nikija nakwambia mna stop, mnaenda kula. Kitoka kule mashine kama
wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala wasitoke hali ya kuwa wamejipamba kama walivyokuwa wanatoka wale wajinga wa zamani.
akiondoka unaendelea.
Kabla ya kuja Uislamu wanawake walikuwa wanatoka sabaha lela, kama leo tunavyoona katika ulimwengu wetu. Asilimia wanawake wote leo, ukipita mtaani, ukipita barabarani, mwanamke hawezi kujipamba isipokuwa atajipamba wakati ambapo anatoka kwenda kununua nyanya gengeni. Mwanamke anajipamba wakati anatoka ana safari yake. Ukimkuta nyumbani kwake mwanamama huyo, unaweza ukastaajabu sana. Yaani akiwepo na mume wake nyumbani anakuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Ni ukimkuta nguo zake ni nguo zile zile ambazo alikuwa ameenda kulimia, ndio nguo zile zile ambazo ameenda kutekea maji, ndio nguo zile zile ambazo anashindia nazo nyumbani, ndo na mumewe anampokea katika nguo hizo hizo. Lakini anapotaka kutoka ndio mwanamke anajipamba, mwanamke anatoka hali ya kuwa anajipulizia manukato ya aina zote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote atakayetoka hali ya kuwa amejipamba akapita mbele ya wanamume, wale wanamume wakapata ile harufu nzuri ya manukato aliyoyapaka, mwanamke huyu anahesabiwa ni mzinifu. Na mwanamume yeyote ambaye atakuwa anamwangalia mwanamke yule pia na yeye ni mzinifu. Mtume akasema kullu ainin zania, kila jicho linazini. Kwa hiyo wewe mwanamke umezini, na wale wanamume ambao umewashawishi wa kuangalie kutokana na kule kujipamba ulikojipamba, pia nao ni wazinifu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atuchunge, atulinde kuepukana na tabia hizi. Kama tunazo basi tujitahidi katika sehemu kama hizi, katika makongamano kama haya, haya yanayozungumzwa tuyaweke kichwani na ndo tuyafanye ndiyo mfumo wa maisha yetu, ili tunusurike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhala aljanna, ama dakhalat aljanna min ayi abwabi aljanna shi'ti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa bishara wanawake, anawapa kitu cha thamani, anawapa upendeleo wanawake tofauti na wanamume. Atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shaharaha, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia, wahafidhati farjaha, akahifadhi utupu wake, akahifadhi utupu wake, wa ataati zawjaha, na akamtii mumewe. Mwanamke huyu anachukua cheti, certificate ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mlango wowote ambao wa pepo anaohitajia miongoni mwa ile milango minane ya pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa. Wa ila huna kafa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.